Diva the Boss ameamua kumjibu Mange Kimambi baada ya kuchokozwa. Yamekuwepo mashambulizi yanaendelea huko back and forth kati yao, na unafahamu ugomvi wao sio wa leo, umekuwepo kwa muda mrefu sana. Lakini weekend hii Mange ndiye ambaye alimwanza Diva baada ya kuposti picha za Haji Manara na mwanamke wake Zailisa, akawa anamponda Haji Manara kwa kauli yake ama tangazo lake la kusema kwamba anataka wasanii watunge wimbo wa kumsifia Zailisa na atatoa milioni 50. So Mange akawa anasema kwamba inawezekanaje upate milioni 50 ya kulipia wimbo lakini umeshindwa kumfanyia shopping ya maana mwanamke wako akabeba vitu vya maana. Anasema mabegi anayobeba ni feki, yale ya sagula sagula, hata nguo anazovaa pia za bei rahisi. Sasa inawezekanaje leo ulipe milioni 50 kwenye wimbo alafu umeshindwa kumtreat kwa kumpa shopping kali? So akazungumzia pia nywele za Zailisa kwamba ni kama wigi la Diva. So hapa ndipo ambapo shida ilipokuja na Diva akaona kwamba sio sawa, bora na yeye ajibu asikae kimya. So wamekuwa wakiendelea kushambuliana huko Mange baada ya kuja na hii issue ya kusema kwamba anaponda hata mawigi ya Zailisa kama wigi la Diva. Anasema limekauka, vitu fulani tena, unajua tena shombo za Mange. So nitasoma posti moja tu ya Diva kwa sababu kumekuwa kuna mashambulizi yanaendelea kwenye posti kadhaa, na kuna baadhi ya posti siwezi kuziweka hapa kutokana na kuwa namna ambavyo wameandika na nini sio sawa kusoma hapa. So hii ni posti ya mwisho ambayo Diva ameiweka. Ameandika, anadomo kaba bakuli la misaada, kichwa chamvi, akiongea anachechemea, shikamoo anaitamka nusu saa nzima, chamba kwa video, rekodi video, chamba sio unaandika huku unatetemeka kama umepigwa shoti. Lione, acha wivu na Diva, akilala akiamka unamuota. Katoka kwa Manara kinje kaja kwa Diva anahangaika kaka Bemendwa. Jiposti wewe na familia yako tuone, huna nyota hiyo mama wa magoti. Diva ndio nakuweka mjini, yani nyota yangu unasafiria. Hedhi ishakauka hapo kwenda. Mtu uko 45 bado unadili na maisha ya watu, hanango wewe. Wewe na wanao comment kukusapoti wote mijusu kasafiri, mijusi kafiri, hamna jipya. Anyway, ni Diva huyo akimjibu Mange Kimambi baada ya vita ambayo imeendelea kwa masaa mengi sana huko social media. Mange ameandika mambo mengi sana kumshambulia Diva. Diva naye amekuwa akijibu baadhi ya vitu, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.